Imani ni mambo ya believing. Yani imani inaletwa na, yani faith inaletwa na kitu inaitwa belief. Na katika kubelieve, believing is made easier by the fact that the other part, wewe you are the party, but there is another party. The other party is God, that he is honest, that he is faithful, trustworthy, and he never changes. He is the same yesterday, today, and forever. Amen?
Amen.
Sasa hiyo ndio imani. Yesu alikuwa na tabia ya naye na wanafunzi wake. Siku zote Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi. Lakini kuna siku moja tu, na haijarudiwa kwa Biblia, sijui kama utanionyesha. Alikuwa ana rebuke the multitude, lakini ana teach the disciples. Lakini for the first time in Mark chapter 16 verse karibu 14 hapo, for the first time Yesu aliwakemea wanafunzi kwa kutokuamini. Sasa hapo kutokuamini ni mbaya, ambia mwenzako
Kutokuamini
mbaya. Haleluya. Hivyo ndivyo Yesu aliwakemea wanafunzi kwa hakuwafundisha. Ilipofika ni mambo ya kutokuamini, Yesu hakuwafundisha. Haleluya. Biblia inasema, sijui ni yangu peke yangu, inasema he rebuked, aliwakemea. Revelations 21 verse, kwenye verse 8 hapo anasema and the coward and the unbelieving. Ndio hapo chini ianze kutaja sijui wauaji, sijui waabudu sanamu, yani wako huko chini na yani mwisho mwisho huko kwa list. Lakini in the number one list ni the cowards and the unbelieving. Hallelujah. So nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba tushikilie imani ya kwamba God without Hebrews 11 inasema without faith it is impossible. Hallelujah. It is impossible. Yani Biblia yani inasema it is impossible. Hallelujah. To please God. Hallelujah. Hallelujah. It is also easy to please God if you believe. Amen.
Amen.